Katika kushajiisha swala la kuongeza uzalishaji wa maziwa, upo mkakati ambao ni utekelezaji wa ilani ya CCM ibara ya 40, kopa ng'ombe lipa ng'ombe. Mkakati huu wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe tumejipanga kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wetu Mashimba Mashauri Ndaki kwamba kwa mwaka wa fedha 21/22 tuanze kwa kasi kubwa sana, na mpango huu utashirikisha wafugaji wanaofuga hasa kwenye majumbani, ili sasa wao badala ya kufikiria kutafuta mtaji wa kununua ng'ombe, serikali inawakopesha ng'ombe. Yeye ng'ombe wake akizaa anapewa mfugaji mwingine, yule naye anamtunza yule, akizaa anakopesha mfugaji mwingine. Na tunadhani kwamba ni utaratibu mzuri sana ambao utasaidia wale watu ambao wana nia ya kufuga lakini mtaji wa kufuga unakuwa hakuna. Lakini faida nyingine ya pili ni upatikanaji wa uhakika wa maziwa yaliyo bora, kwa sababu tutaweza kufuatilia sasa kwamba nani amekopa ng'ombe, yuko wapi na anazalisha kiasi gani. Kwa hiyo mpango wetu ni kutenga angalau ng'ombe kama 100, tuanze kama pilot study, na tuweze kukopesha kwenye maeneo ya halmashauri ambayo yanaweza kufuga kwa tija. Tunachosema ni ufugaji wa tija, ng'ombe ambaye angalau watatoa kuanzia lita 12 kwa mkamuo mmoja kwenda mbele. Na jinsi ambavyo tutafanya ni kwa kushirikiana kwa karibu sana na wenzetu wa TAMISEMI, kwa sababu sisi kama wizara ya sekta ya mifugo tukiweza kutenga au kugharamia ng'ombe kama 100, lakini TAMISEMI kupitia halmashauri zake, na nimshukuru sana Katibu Mkuu TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe ambaye ameweka wazi maelekezo yake kwamba wakurugenzi wa halmashauri pia waangalie swala la uzalishaji wa maziwa na malisho kwa karibu sana. Sasa halmashauri ziko zaidi ya 184. Katika kila halmashauri ikijipanga vizuri na kuwa hata na ng'ombe 10, nasema mfano tu wadogo mdogo sana, ng'ombe 10, maana yake una ng'ombe zaidi ya 1840 kwenye nchi hii ambao una hakika unakuwa unazalisha vizuri.
Kuhusiana na swala hilo la kuanzisha upya kwa nguvu zaidi mpango wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe, ni mpango ambao kwa kweli ndio historia ya Tanzania, ndiko tulikoanzia. Mwanzoni kabisa miaka ya 80, katika mradi ambao uliitwa Tanzania Dairy Development Program TDDP, ndio mradi ambao uliweza kufaulu sana kuwashawishi Watanzania kuanza kufuga, hata wale ambao walikuwa hawana ile asili ya ufugaji. Kwa mfano mkoa wa Tanga na mikoa mingine ambayo iko pembezoni mwa pwani, hawakuwa na utamaduni sana ya kufuga, lakini kupitia mradi huo kwamba familia ilipewa mtamba mwenye mimba ilimtunza, na baadaye baada ya ng'ombe yule kuzaa, familia iliweza kuendelea kuzalisha maziwa na kuuza maziwa, lakini yule ndama kurudishwa kwenye mradi ili akuzwe kitaalam, na baadaye akishafikia hatua ya kupandishwa basi anapandishwa na kuweza kupewa tena familia nyingine au Mtanzania mwingine naye kuendeleza mnyororo wa thamani wa uzalishaji wa maziwa. Kwa hivyo ni programu ambayo tumeipokea kwa matumaini makubwa sana kwamba sasa italeta mapinduzi kipindi hiki ambacho viwanda vyetu vya maziwa vinapata chini ya 30% ya maziwa wanayoyahitaji kulingana na uwezo wa viwanda wa uzalishaji, kwa maana installed capacity. Huu mpango umekuja wakati mwafaka sana. Kwa hivyo ni mpango ambao utafanikiwa na kama wadau tumeupokea kwa mikono miwili.
Katika hili swala la kurudisha mpango wa kopa ng'ombe lipa ng'ombe, nadhani unaweza ukawa chanzo kikubwa cha ushirikishaji wa vijana katika sekta ndogo ya maziwa. Kwa hiyo niseme kwa kuirudisha, kwa serikali kurudisha hili jambo, nadhani sasa hivi sio kwamba wanahimiza tu, lakini wanaupa uhai mpango mzima wa swala zima la mradi huu wa maziwa, kuwahusisha vijana. Unajua miaka 80 tulioanza ndio sisi tunaishia. Urithi wa vijana umekuwa mdogo kwa sababu ya hiyo uwezeshaji. Sasa leo kijana akiwezeshwa, maana yake unaikuza hii sekta kuingiza nguvu mpya ya vijana kiuchumi, na sekta itakuwa inakuwa kubwa zaidi.